Karibu tena na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Moja kwa moja tunaingia katika sehemu yetu ya swala nyeti. Nilikuwa nimekuuliza, je, Kenya inahitaji kufadhili zaidi shughuli za kupambana na ufisadi? Je, Kenya inahitaji kufadhili zaidi shughuli za kupambana na ufisadi? Johnston Mwakina kutoka Taita anasema sioni kama kuna maana kwa sababu ni kuumiza Mkenya wa chini na ushuru wa juu bado walizoiba hazijarudi. Ndilo swala ambalo tunalizungumzia hii leo tukiwa naye wakili Danstan Omari ambaye anaungana nasi kutoka studio zetu katikati mwa jiji la Nairobi. Wakili, ujambo? Siku nyingi hatujaonana, lakini
Asijambo, vipi?
ukiangalia hili swala la ule mgao wa fedha ambao unatengewa asasi za kupambana na ufisadi, tunatarajia siku ya Alhamisi kuwa kutakuwa na kiwango fulani. Imekisiwa kuwa ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu ama mkurugenzi wa mashtaka ODPP ataweza kupata bilioni 2.9 huku EACC ikipata fedha sawia na hizo. Je, hizi fedha zinatosha katika kupambana na ufisadi nchini Kenya?
Mheshimiwa, kwangu mimi naonelea kwamba kidogo hizo fedha hazitoshi. Sababu ni kwamba vile vitengo viwili vya kuchunguza iwapo kuna ufisadi uliofanyika ama iwapo kuna jinai iliyofanyika, ile fedha serikali inawapatia haitoshi. Kwa nini nasema hivi? Ukiangalia kesi zote zinazokuja kule kotini, zote nyingi zinapotea, zinaanguka kwa sababu moja: ule ukakamavu wa kufanya utafiti, ule ukakamavu wa kufanya research, ule ukakamavu wa kuchunguza unahitaji fedha nyingi. Kwanza tuangalie wale wafanyikazi waliomo kwenye vitengo hivi viwili. Ofisi ya DPP, mishahara ya wale wafanyikazi wanaofanya katika ofisi ile, wale wanaitwa state counsels, mshahara wao ni duni ukiwalinganisha na wale mawakili ambao wanawatetea washukiwa. Wale mawakili wanawatetea washukiwa hulipwa vizuri. Ule ambaye ni prosecutor analipwa vibaya. Ana motisha ya kung'ang'ana na mawakili waliolipwa mamilioni kwa kesi moja. Yeye hatakuwa na motisha ya kutolala usingizi mnono na kufanya ule utafiti. Kwa hivyo mishahara ya wafanyikazi lazima ipande. Pili, vyombo wanavyovitumia. Ukiangalia ofisi ya DCI mpaka wa leo ile maabara ya forensic laboratory haijamalizika. Ile maabara ingekuwa imemalizika, ingekuwa sio rahisi kuhepa ikiwa ulikula pesa za serikali ama ikiwa wewe umeshtakiwa kwa kosa la jinai. Lakini kwa sababu ya ukosefu wa ile maabara, kidogo karibu inakaribia kumalizika. Basi wale wadadisi na wachunguzi, wale makachero wanategemea bidhaa ambavyo kidogo teknolojia imewapita.
Naam.
Tatu, ukiangalia ile kazi iliyomo, kesi ya NYS kwa mfano, washukiwa ni 46. Ukiangalia mashtaka wanayoangalia ni mashtaka zaidi ya 500. Ukiangalia wafanyikazi waliopo kwenye zile ofisi za DPP na EACC ni wachache sana. Nne, ukiangalia zile fedha walizopewa, kwangu mimi naona ni duni, kwa sababu zile fedha hazitosheleshi kufanya ile kazi. Kwa hivyo ikiwa serikali na ikiwa sisi kama Wakenya tunahitaji kulinda rasilimali yetu, kulinda fedha zetu, lazima ule mgao uongezeke, ndiposa zile asasi za serikali ziwe na uwezo wa kubishana na kuendeleza kesi zao na kupata wale wahalifu walioiba pesa za serikali na waliofanya yale madhambi kwa umma.
Naam. Naam. Wakili, pia tunaungana kwa njia ya simu na Daktari Alutalala Mukhwana ambaye pia ni mchanganuzi wa masuala ya siasa na uongozi. Alutalala, kama unatupata, umeweza kumsikia hapo Danstan akiwa anataja kuwa matatizo yaliyo katika afisi ya mkurugenzi wa mashtaka kwa mfano ni kuwa wale wafanyikazi wanaofanya kazi katika afisi hiyo hawalipwi vizuri. Lakini pia kwa upande mmoja Wakenya wamekuwa wakilalamika kuwa hii tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC haijakuwa ikifanya kazi. Kwa maoni yako, nadhani hizi fedha kutoka EACC kama wale ambao wamekuwa wakipendekeza kuwa EACC ivunjiliwe mbali, zile pesa zinazotengewa EACC ziweze kuelekezwa kwa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka?
Asante sana dadangu Mashirima Kapombe. Samahani sikuwapata tangia mwanzo, hivyo sitofaidika kwa yale mliochangia mwanzo, lakini nitajifunga kibwebwe ning'ang'ane na mjadala. Kwanza, sijui huu usemi kwamba senti au bajeti ya EACC ipo chini, sijui umetoka wapi? Maana navyojua mimi ni kwamba shida ya kupigana na ufisadi si ukosefu wa bajeti wala senti. Kwa hivyo huo usemi kwamba bajeti ya EACC imepungua ama iko chini, sijui ni usemi wa nani, na kwa hivyo kidogo nafadhaishwa na usemi wa aina hiyo. Ambalo najua ni kwamba nia na dhamira ya kupigana na ufisadi ndio haipo katika ngazi kadha wa kadha za serikali, na hiyo huo ukosefu wa dhamira na nia ya kupigana na ufisadi unakuwa unakolea hadi tume ya kupigana na ufisadi. Kwa mfano, hii tume iko na uhuru wa kuchunguza, lakini haina uwezo wa kushtaki. Hivyo wamekuwa wakilalamika kwamba japo watachunguza kesi wapate kwamba kuna hali ya kuwashtaki wale washukiwa, mwenye kushtaki inakuwa pia lazima awe ni mwenye dhamira na nia iliyo sambamba na EACC, ndipo hawa wawili waweze kuwa ni wenye kukamilisha kazi ya kupigana na ufisadi. Kwa hivyo changamoto ya kwanza ni kwamba EACC haina mamlaka ya kushtaki. Ukienda nchi fulani kama Senegal na nchi zingine, EACC za huko zimekuwa ni zenye kupewa uwezo wa kushtaki. Hiyo ni changamoto moja. Changamoto ya pili, hii Kenya hii ni paradiso ya ufisadi. Hawa mabwana na mabibi walio katika EACC wametoka katika hii hii paradiso ya ufisadi. Hivyo inakuwa nao pia ni wenye kuwa wanaangalia kando na kando kuona, je, nisipofanya hili nami nifaidi, maadamu imekuwa kila mtu mwenye kujifaidi kulingana na nafasi aliyonayo wataipata. Na ndio maana wakati wameleta Baba Askofu Abukala imekuwa ni kama kicheko, maana Baba Askofu hana analofanya pale. Baba Askofu yafaa arudi katika kuhubiri, na ambalo latakikana katika EACC ni kwamba wale walio na ushawishi katika serikali wameiteka EACC kiasi kwamba hata tuseme nini, EACC haitofanya lolote. Mashirima, ni
Lakini daktari, ukiangalia hata ukisema kuwa EACC haina uwezo wa kushtaki, mwingine anaweza kusema kuwa viwango vya uchunguzi ambao wanawasilisha mbele ya mkurugenzi wa mashtaka pia viko chini.
dadangu, uwezo wanao, lakini nia na dhamira hawana. Maana waliochaguliwa kufanya hiyo kazi EACC walichaguliwa na mababe wenye ushawishi mkubwa serikalini, nao hao mababe lazima maslahi yao yachunguzwe, lazima maslahi yao yenye kuwekewa maanani.
Naam.
Kwa hivyo mimi nimesema hadi siku ambayo Rais Uhuru Kenyatta mdogo wake wataamua kwamba watafyeka ufisadi, tulie tucheke. Kuna simile katika ufisadi. Ufisadi utapigana kutoka juu na dhamira kutoka juu. Hao wengine watafuata mfano, mengine yote tuwajaribia wakati.
Naam. Wakili Danstan Omari, umemsikiza vile Daktari Alutalala hapo amesema kuhusiana na kuwa hakuna nia katika kupambana na ufisadi. Kwa mfano, kuna wale ambao watahisi kuwa kwa nini kuna mawakili tajika kama wewe kwa mfano ambao wanawatetea baadhi ya washukiwa wa ufisadi.
Basi nikiangazia aliyozungumza rafiki yangu daktari, ametoa mfano wa mataifa ambapo ile EACC za kule zina sheria za kushtaki. Taifa la zile ni zinafuata mlengo wa sheria za civil communities kama France. Katika jumuiya ya madola kuna separation of power, ya kwamba mpelelezi hawezi kuwa ndiye anayekushtaki, sababu ule aliyepeleleza atakuja kotini kutoa ushahidi, hata kuwa tena yeye ndiye ambaye ana prosecute ama anaendeleza ile kesi.
Aha.
Kwa hivyo ile separation of power katika taifa la Kenya iko very clear. EACC wapende wasipende hawatapewa nafasi ya kuwa ndio wanachunguza na ndio wanashtaki. Jambo la pili, ameelezea kwamba hamna motisha katika EACC kutekeleza wajibu wao. Kumbuka nimesema kwamba ile Salaries and Remuneration Commission nafikiri imelala. Kwa sababu gani? Ukiangalia tofauti za mishahara katika EACC na tofauti za mishahara katika DPP, utapata kwamba mpelelezi wa EACC analipwa zaidi ya mara 6 mara 10 ule prosecutor mwenye degree, mwenye amefanya masters katika sheria, yeye anayeng'ang'ana na mawakili tajika kama sisi kule kotini. Kwa hivyo inakuwa kuna ulemavu pale, hamna motisha. Ndio nimesema kwamba lazima kama taifa tujiulize, tutawalipa watu wale ambao wanachunga mali yetu vizuri ama hatutawalipa? Jambo unaloangazia ni kwamba ni ukweli EACC wafanyikazi wao ni wachache. Ukiangalia prosecutor ama DPP, wale ambao wanafanya kazi ya prosecution wako taifa nzima. Mishahara ya wafanyikazi katika ofisi ya DPP na mishahara ya wafanyikazi katika ile ofisi ya Attorney General's Chambers ni duni ukiangalia na mishahara ya EACC. Kwa hivyo, kwa sababu ya ule ukosanaji wa mshahara, basi kuna ile hali ya kusema basi nyinyi mnalipwa vizuri, nyinyi fanya uchunguzi, hatutatekeleza wajibu wetu kotini. Kwa hivyo kama taifa lazima tujiulize, tutakuwa kwenye hili lindi la tarumbeta kwenda mbele kwenda vipi? Tatu, dadangu, swala sio asasi peke yake kupeleleza. Zile asasi za EACC, DCI na State Council DPP zina jukumu ya kuelimisha, kuzuia kabla ya kutendeka. Ukiangalia Ministry of Health siku hizi wale wanasema afadhali kinga kuliko tiba. Eti prevention is better than cure. Ni nini hasa kinachohitajika kama taifa? Tuweke fedha za kuwafunza Wakenya nini adhari ya ufisadi, ni lini wanaweza kuwa wanaona ufisadi ikienda kufanyika, ili ule ufisadi uzuiliwe kabla haujafanyika.
Naam.
Sisi kama taifa tunataka kung'ang'ana wakati ambapo maziwa yashamwagika, na maziwa yakimwagika mara nyingi hayazoleki.
Naam.
Kwa hivyo mimi dadangu, kitu nachosema ni kwamba ni lazima tutoke kwenye ile kasumba ya kusema tunaweka kidole tu kwenye EACC na DPP, tuweke vidole kwetu sisi kama taifa. Mimi kama Mkenya nimefanya nini?
Naam, wakili, ukisema kuwa kila mtu lazima ajiulize nini amefanya katika kupambana na ufisadi, Seth ambaye hajasema na tutumia rafa kutoka wapi anauliza, kwanza hao mawakili wote wanaotetea wanaoshtakiwa na masuala ya ufisadi ndio wanasaidia kueneza ufisadi na wanafaa kufunguliwa mashtaka mahakamani. Wewe unaonaje Danson? Maana pia wewe ni mmoja wale mawakili ambao wanawatetea hao washukiwa.
Kwangu mimi nataka nielezee hili jambo sababu Wakenya kidogo wamekosea. Ule aliye kotini ni mshukiwa. Yeye uamuzi haujaamuliwa na mahakama kwamba yeye ni mtu aliye na hatia. Kila mshukiwa katika ulimwengu, taifa zima, ana haki ya kutetewa. Sisi kama mawakili tunazingatia ile rule of law ya kwamba ikiwa mtu ametuhumiwa kwamba yeye ni mwizi, lazima atakamatwa, atachunguzwa katika misingi ya kikatiba. Yale mashtaka yataendezwa katika misingi ya Article 49 na Article 50 ya katiba. Wewe unayeteta, wewe ndio ulipitisha hiyo katiba, na ile katiba wewe ungetaka ungesema hakuna mtu atakayetuhumiwa ambaye ana haki ya kuwa wakili, kwa hivyo wakamatwe na kufungwa. Lakini Kenya ni taifa la demokrasia constitutionally. Tumemwona Rais Uhuru Kenyatta, tumemwona William Ruto wakiwa wametuhumiwa kwamba wao walihusika na mashtaka Na makosa ya makubwa zaidi kule ICC, mawakili waliwatetea. Kwa hivyo ni haki ya kila mshtakiwa kupata kuchagua wakili wa kumtetea, na iwapo wakili kama ule mtu ni mwizi, wacha nikwambie Kapombe, ulete mawakili milioni 1, basi kama ye ni mwizi na kuna ushahidi wa kuwa ye ni mwizi, lazima atafungwa. Lakini wengi wa watu pengine wako kotini na unaona mahakama inawaachilia, ni watuhumiwa tu. Kwa hivyo sisi kama mawakili kitu tunachotetea sio washtakiwa, tunachokitetea ni uhuru wa kufanya mashtaka, kutetea ni ile tunasema justice, the rule of law and fairness.
Naam.
Ikiwa mtu hatafuata zile, basi mawakili lazima watatetea na tuko tayari kwenda mpaka Supreme Court. Lakini kama serikali ina ushahidi wa kutosha, tufanye nini? Wale watashtakiwa na watafungwa.
Naam, ndio maana wewe ni wakili Danson, unajua sana kutetea. Lakini tutarudi hivi punde tukiwa naye pia mbunge wa Kajiado North Joseph Manje, ambaye tutakuwa tunazungumza zaidi kuhusiana na kile kikao ambacho wanafaa kuwa nacho hapo kesho, ambapo mkurugenzi mkuu wa Kenya Power anastahili kufika mbele ya kamati hiyo kuhusiana na kawi katika bunge ili kuweza kutoa maelezo kuhusiana na gharama ya juu ya umeme pamoja na masuala ya ufisadi ambayo yamejitokeza katika shirika hilo. Endelea kuwa nasi.